Siku ya leo tulikuwa na kikao chetu cha kawaida cha kamati kuu ya chama kwa kifanyike katika ukumbi wa Msimbazi, na maandalizi yote yalikuwa yamekamilika. Na kikao hiki ni kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Kikao hiki kimefuata taratibu zote za katiba ya nchi, sheria ya vyama vya siasa na katiba ya chama chetu. Taratibu zote zimefuatwa. La kusikitisha sana na linalotia hasira sana, linalojenga chuki sana, ni jeshi la polisi kutuvuruga, jeshi la polisi kupora haki yetu ya kikatiba, ni jeshi la polisi kuonyesha ubabe wake kana kwamba hii imekuwa ni police state. Inasikitisha sana na inaumiza sana. Kitendo cha leo kinazidi kujenga chuki ndani ya jamii ya Watanzania. Ubabe huu unaofanywa na jeshi la polisi hauvumiliki. Hawana sababu yoyote ya msingi. Nasisitiza, hawana sababu yoyote ya msingi, wala hawana haki hiyo ya kutuzuia, isipokuwa wameamua kutumia ubabe tu. Kikao cha ndani kwanza, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoruhusu uwepo wa vyama vya siasa ibara ya 3, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa haki za watu kujieleza, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 na marekebisho yake yote, kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa vyama vya siasa, kwa mujibu wa katiba yetu, hakuna mwenye haki hiyo ya kuzuia kikao cha ndani cha chama. Kwa mujibu wa katiba, hata rais hana mamlaka hayo. Lakini la kushangaza, jeshi la polisi wanaacha kufanya kuzuia mambo ya ajabu yanayoendelea ya uhalifu ndani ya jamii, wanakuja kutumia nguvu kubwa ya kugandamiza haki yetu sisi. Sasa kikao chenyewe cha watu 30 cha ndani, maandalizi yote yamefanyika. Watu kutoka Kigoma, ndugu Sam Ruza wametoka Kigoma kwa gharama kubwa kwa ndege. Watu kutoka Pemba, wajumbe kutoka Pemba, wajumbe kutoka Mbeya, wajumbe kutoka maeneo mengine Zanzibar, wajumbe wengine wametoka Iringa. Wajumbe wote wako hapa, wamefika, na wa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kikao halali cha kikatiba. Jeshi la polisi tangu saa 12 asubuhi limetanda kwenye ukumbi wa Msimbazi, haturuhusiwi kukutana. Sababu wanakuwa na jeuri tu. Wamewasiliana na katibu mwenezi na mahusiano ya umma ndugu Edward Simbeye, OCD wa Ilala, anasema ni amri kutoka juu. Wameamrishwa kutoka juu, hakuna kufanya kikao cha kikatiba. Sababu hawatoi sababu. Wameenda wamepiga mkwara Msimbazi Center, wamewaambia hawaruhusiwi kutoa sisi kujumuika pale kama wanajitakia usalama wao. Binafsi nimechukua jukumu la kuwasiliana na uongozi wa Msimbazi Center, nimeenda mwenyewe, wakanakisha hawaruhusiwi kuturuhusu tukutane pale, na nilikuwa na katibu mkuu. Nimewasiliana na RPC wa Ilala, anaitwa Kamanda Debora, hapokei simu. Nimemtumia na ujumbe hajibu, na jina nimemwandikia hajajibu. Nimewasiliana na RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, hapokei simu, hajibu simu, na simu zangu wanazo. Nimewasiliana na IGP Hapokei simu, nimemtumia message na hajibu, na simu zangu anazo. Nimewasiliana na waziri wa mambo ya ndani ndugu Simbachawene, amepokea simu na tumezungumza na yeye mwenyewe anashangaa kwamba jambo hili linafanyika. Nikamwambia waambie jeshi lako la polisi, wewe ndio mwenye dhamana ya kusimamia jeshi la polisi, waziri mwenye dhamana. Akaniambia atafanya hivyo. Tangu saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi hakuna majibu yoyote. Tangu saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi. Na kwa mujibu wa sheria, kama mnataka kujumuika, hata kama ingekuwa ni mkutano wa hadhara, OCD akizuia, mamlaka ya rufani waziri wa mambo ya ndani. Na wala sio hii haikuwa ni kibali, hii ni taarifa tu, tukamwambia kulikoni, mambo gani yanayofanyika hapa. Akaniambia haya, naye anashangaa. Sasa chukua hatua. Mpaka sasa hivi nimeongea na waziri Simbachawene, hakuna hatua ambayo tumejibiwa mpaka sasa hivi. Sasa hizi ni saa ngapi? Ni saa 6 mchana kasoro. Nchi inaongozwaje? Mnakumbuka Mheshimiwa Rais ndugu Samia alivyokuwa anaongea na kituo cha habari cha BBC, alitamka bayana, licha kwamba tuna haki hizi kikatiba, lakini kwa sababu nchi inaendeshwa kibabe kibabe tu, kila mtu ana masharubu, mtoto masharubu, mama masharubu, baba masharubu, kama kambale mamba, kila mtu masharubu. Lakini naye akasema kwa sasa hivi vikao vya ndani havizuiliwi. Ndio kauli ya rais. Kauli ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amri Jeshi Mkuu, kwamba vikao vya ndani vya vyama vya siasa havizuiliwi. Leo hii jeshi la polisi linazuia vikao vya ndani vya chama cha siasa. Niulize leo hii, rais wa nchi hii ni nani? Amri jeshi mkuu ni nani wa nchi hii? Yaani amri jeshi mkuu hajaona anahujumiwa tu. Kila siku anatoa kauli. Na juzi tena mara watu wanalimbikizwa kesi, hakuna zinazofanywa, watu wengine hawajui. Ameongea zaidi ya mara tatu. Juzi anakutana tena jeshi la polisi, anasema mara ya tatu, jamani, futeni hizi kesi. Hawamsikilizi rais. Kama hawamsikilizi rais, nchi inaenda wapi? Inaenda kwenye ana. Yaani hatutaelewana hapa. Najenga chuki tu. Tumeona hata mauaji yaliyotokea juzi hapa ya dhidi ya jeshi la polisi. Unaona chuki iliyo, angalia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanashabikia kwamba wamechoka. Sisi tuliona ni swala la utu hili. Wewe unataka kuniambia wale ndugu zake Hamza waliona anapigwa risasi Hamza nao wana raha, wanajenga chuki tu. Sasa serikali inaongozwa na nani? Serikali ambayo haina mwelekeo. Serikali kila mtu ni mbabe, kila mtu anaweza akafanya maamuzi, hakuna utawala wa sheria, hakuna utawala bora, hakuna haki za binadamu, hakuna utawala wa kidemokrasia ndani ya nchi yetu. Hatutakubali kamwe, asalani. Nawaambieni hatutakubali. Hata kama watatuua sote sisi tulioko, vijana wa Kitanzania wa leo hawatakubali. Angalia yanatokea Afghanistan. Kitu gani kinatokea Afghanistan leo? Afghanistan kinatokea nini leo hii? Marekani wameenda na ubabe wao pale miaka 20, lakini wamewashinda Taliban. Kwa sababu ya chuki. Dunia leo huwezi kuendesha kwa chuki, huwezi, you cannot. Hakuna mahali popote vita vinashinda. Silaha kuu ya kuendesha dunia leo ni meza ya mazungumzo. Juzi Jumaa, juzi Alhamisi, uwanja wa ndege wa Kabul pale, watu wamejitoa mhanga pale, chuki. Wamekufa watu zaidi ya 810, 150 wamejeruhiwa. Hali ni mbaya sana. Roho za binadamu zimeondoka, damu imemwagika. Na Wamarekani wamekufa wangapi? 13 pale. Lakini wote ni binadamu. Na ubabe wote wa kivita. Yaani Watanzania kama hawajitambui, niwaambie waangalie Wamarekani na nguvu zote za silaha walizonazo, wamewashinda Taliban tu 20,000. Sasa hatutaki twende huko. Ndio maana tunasema let us think big. Tu unajua hata maandiko matakatifu yanatuambia ukiona uovu unatendeka zuia. Tumejitahidi kuzuia, kemea, tumekemea. Sasa tumefikia hatua tuna hasira. Ukiniuliza mimi binafsi nina chuki kweli kweli. Nina hasira kweli kweli. Serious. Honestly, I swear upon God. Nina hasira kweli kweli. Hatuwezi tukaendelea na mambo haya ya ajabu ajabu haya. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Kama amri jeshi mkuu anaweza akatoa kauli isiyoheshimika. Hapana. Hapana. Hapana.
Hapana. Afrika tunaenda wapi? Tanzania tunaenda wapi? Tanzania ya Mwalimu Nyerere, Tanzania ya kuitana ndugu iko wapi? Tumeona uhasama, unaona mataifa mengi duniani leo hii, unaona na nchi nyingine wanafunga balozi zao Tanzania hapa. Jana umemsikia waziri wa mambo ya nchi za nje wa Denmark. Denmark tumekaa nao hapa miaka 60. Danish. Royal Danish Embassy wanafunga 2024, wanaanza kufungasha virago. Yaani katika partner muhimu wa Afrika, na mimi niuma kweli. Niuma, nimekosa usingizi kweli. Wa Denmark wanafunga ubalozi Tanzania. Wanazo balozi zaidi ya 10 na kitu Afrika. Yaani Afrika yote wamefunga Tanzania, wanafunga Tanzania pekee yake. Yaani viashiria vyote hivyo tu hatujaviona. Na jana wamefunga, wanafunga mbili tu. Afrika wanafunga Tanzania na kusini mwa bara la Amerika ya Kusini, Argentina. Yaani hatuvioni hivyo tu. Partner mzuri kama Denmark inauma. Kwani Tanzania naye amesema kuna watu wa madaraja mawili. Ninaamini walioko madarakani wameshindwa kutuongoza. Wameshindwa. And I'm very serious and honestly. Wameshindwa. Hawasikilizani, hawatuelewi wanatupeleka wapi, hawana mwelekeo, wameshindwa. Tumehubiri maridhiano, tumehubiri maridhiano, tumeomba tuje pamoja, na mpaka leo hii msimamo wetu, na ndio sababu hata ilani yetu tunasema tuwe na meza ya mazungumzo, tuwe na meza ya maridhiano, tuje pamoja, tuzungumze pamoja, tuelewane pamoja. Tanzania ni yetu sote, lakini wao kutufanya kwamba sisi ni wa daraja la pili wakati tuna haki zote za Tanzania, hilo tunawaambia hatutakubali katu katu, hatutakubali kabisa. Hatutakubali kabisa, never, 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 never.